Ni Kisinia Day 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, na endelea kuhimiza subscribe, kitufe ni kwapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho itakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini ni Kisinia Day kama nilivyokuambia kutokea hapa Shishi Food, na kisinia hiki kimeandaliwa na Da Friend of Simba Supporters. Hawa ni mashabiki wa timu ya Simba ambao wao wamejitoa kwa ajili ya kufa na Simba, lakini kupambana na Simba kwa ajili ya Simba iweze pia kufanya vizuri. Kwa hiyo wameandaa Kisinia Day na wao watakwenda kutuambia kwa ujumla wao kwa nini wameamua kufanya hii shughuli na dhumuni ni nini kwa ujumla wao. Kwa hiyo mimi niko hapa kama nilivyokujulisha, naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, na tunakwenda kuzungumza na mashabiki wa Simba.
Kwa majina naitwa Nasibu Juma Salimu, ni mwanzilishi wa Dar Simba Vibe Fans toka mwaka 2022 na nilikuwa katibu wa Dar Simba Vibe Fans kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka 2024. Kwa sasa hivi ni katibu msaidizi. Lengo la Kisinia, apart from tuna support timu yetu, tunaenda uwanjani, tunahamasisha, lakini kuna maisha mengine ambayo sisi mashabiki tutakuwa tuishi kama jamii. Ndio likaja lengo la Kisinia. Lengo la Kisinia ni kudumisha umoja wetu nje ya uwanja. Na hili Kisinia ni endelevu, kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunalifanya. Kwa huu ndo uzinduzi, hii ndo mara ya kwanza tumezindua, lakini Kisinia kitakuwa kiendelevu. Kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunakutana wana Dar Simba Vibes. Na sasa hivi ili kuenda kwa upana zaidi, yani Kisinia kitakuwa hakichukui tu wanachama wa Dar Simba Vibe. Ndio maana tume create group lingine ambalo linaitwa Dar Friends of Simba Supporters. Dar Friends Simba Supporters lengo lake kubwa ndio hili la Kisinia. Tutakuwa tunashirikiana na wanachama wengine ambao sio Dar Simba Vibe, wa nje ya Dar Simba Vibe. Kwa mfano kama mlivyoona, tumewaalika wanachama kutoka Simba Mpira Pesa, wamejumuika na sisi. Kwa hiyo hii ni mwanzo tu.
Mtu wa maana kabisa.
Kuanzia mwezi ujao tutakuwa tunaalika magrupu na matawi mengine ya Simba, tutakuwa tunashirikiana katika jambo kama hili.
Wakati mnafanya haya, mnazungumza nini pia kuhusiana na timu yenu? Tunajua kile ambacho kinachoendelea pia sasa hivi. Timu bado haijakaa vizuri, bado haijaweza kufanya vizuri kama ilivyokuwa inafanya zamani kwa kipindi hiki ambacho tulichokuwa nacho. Mnajadiliana nini hasa zaidi wakati mnaendelea kuandaa hivi visinia na mengineyo?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo tunaipiga, sio hatua mbaya. Simba kwa sasa hivi kwa kweli uwanjani matokeo sio mazuri, lakini mapitio kama haya timu mbalimbali duniani huwa inapitia. Tunaona kama Manchester United wana struggle, FC Barcelona timu ambayo ilikuwa bora kabisa lakini ina struggle. Kwa hizi huwa inatokea. Kinachotakiwa hapa ni viongozi kukaa chini na tumalize msimu vizuri, tujiandae na msimu ujao, tuweze kusajili vizuri ili turudi ile Simba ambayo ilikuwa inafanya vizuri kipindi cha nyuma.
Na mnaamini kwamba mnaweza mkarejea pia?
Tutaweza kurudia na tunaamini 100% viongozi wameliona mapungufu yako wapi. Ni msimu wa tatu mfululizo tunatoka bila kombe la maana. Kwa hiyo imani yetu kubwa kwa viongozi, watakaa chini, watafikiria vizuri wapi tumeteleza, wapi tumekosea, kama ni usajili wasajili vizuri, kama ni management ndo kuna shida watafanya marekebisho. Imani kubwa mwakani tutarudi na nguvu kubwa ya ile Simba ambayo iliweza kuchukua ubingwa wa ligi mara 4 mfululizo.
Na unawaambia nini mashabiki wa Simba? Tumeona dabi ya safari hii mashabiki wengi wa Simba hawajajitokeza kama vile ambavyo wameweza kujitokeza kwa nyakati zingineo. Unawaambia nini mashabiki?
Kwanza kabisa mashabiki hawajatokeza kwa sababu ya performance. Mashabiki mara nyingi huwa wanaangalia performance ya uwanjani. Performance ya uwanjani ndio huwavutia mashabiki kwenda uwanjani. Kama timu performance yake inakuwa iko chini, mashabiki mara nyingi huwa wanavunjika moyo. Kweli mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao tulienda uwanjani. Safari hii hatujaona matawi ya Simba kutoka mkoani wakija uwanjani. Na hii inakuwa ni kwa sababu gani? Ni matokeo ambayo tunapitia. Lakini mashabiki wenzangu, haya ni mapito. Na katika kipindi cha mapito ndo tunatakiwa tuungane kwa pamoja, tuunganishe nguvu zetu, tuoneshe ushirikiano kwa viongozi, tuoneshe ushirikiano kwa wachezaji, tuwasapoti. Mapito haya yapo na imani yetu kubwa ni kwamba huu ni msimu wa mwisho, msimu ujao utarudi tukiwa imara zaidi.
Neno lako la mwisho, tayari mmeshakula kisinia na mmeshiba vya kutosha pia sana. Baada hapa nini kinaendelea?
Neno langu la mwisho, tunashukuru Mungu kwanza kwa wanachama ambao wamejitokeza kuja kuungana na sisi katika Kisinia. Hatuna budi kuwashukuru kwa kuja kwao. Leo tuna imani ni Jumamosi, wengine kwao ni siku ya kazi, lakini wameacha kazi zao. Kuna watu wametoka mbali, wameacha familia zao. Siku zingine Jumamosi ni siku za mitoko, watu wameacha kutoka na wanao, lakini wameamua kuja kushirikiana na sisi. Neno letu ni kuwapongeza, na hii Kisinia ni endelevu.
Tunaomba tushirikiane, kisinia kijao cha mwezi wa 5 waje kwa wingi kama walivyojitokeza leo.
Kilichofanyika hapa kinawapoza machungu ambayo ya msimu huu.
Kiukweli machungu hayatupozi kwa sababu lengo la timu kubwa duniani kote ni kubeba mataji. Kama hujabeba taji, no my brother, huwezi ukasema unapoza machungu wa kisinia. Hizi ni kama amsha amsha tu zingine, lakini haiwezi kupoza machungu.
Machungu yako pale pale.
Machungu yako pale pale.
Mimi ni kushukuru sana.
Asante sana.
Tupo na mdhamini, mtu ambaye amedhamini show nzima hiki kisinia. Yaani ni mtu ambaye ukimwangalia haraka haraka unaweza kudhani kwamba hana pesa, lakini ana pesa, ndio maana pia show hii imefanyika tena, imefanyikia hapa Shishi Food. Mambo vipi?
Ese fresh ndugu yangu, mambo na mimi ni Simba ese.
Na wewe Simba kabisa. Imekuwaje mpaka unadhamini show kama hii?
Unajua sisi ni wapenzi wa Simba ambao tunaipenda Simba. Sasa ili tukae pamoja na kushangilia kwa pamoja Simba yetu, tukaamua tuandae hichi kitu. Unajua tukishakutana hivi ni kama ndugu. Leo mimi sikufahamu lakini sasa nishakufahamu. Siku nyingine tukutana mkoani au hapa Dar es Salaam tunakuwa tunageni, tunakuwa tuko pamoja. Kwa hiyo tukaamua tukutane kwa pamoja. Kuna wengine wengi tulikuwa hatujuani, ni kwenye WhatsApp tu. Mimi fulani, mimi fulani, mimi fulani, lakini leo tunashukuru tumejuana wengi kwa pamoja, tumejuana kwa sura na kwa majina pia. Tumekuwa nashukuru kwa leo swala limeenda vizuri, limekaa vizuri.
Na unapotoa hela yako kwenye show kama hiki unafikiriaje kwanza? Moyo wako unakuambia nini?
Aisee, nafarijika kwamba nimetoa kile kidogo kilichokuwepo, lakini wengi wamefurahia. Mimi binafsi nafarijika kwa hilo.
Naipenda Simba kiasi gani?
Vibaya mno shewa.
Kipindi hiki ambako matokeo si mazuri kiasi hiki, moyo wako unakuambia nini labda?
Na amani tutakaa vizuri. Huku ni tumeteleza tu, tutakaa uje hata dhahabu ili iwe dhahabu ni lazima ipite katika moto, na nini na nini, mwisho wa siku ndio inakuja kuwa dhahabu. Haiwezi kuwa dhahabu bila kupita katika moto. Kwa hiyo ndio hivyo. Hata Simba sasa hivi ni kama dhahabu tu. Lazima ipitie kwenye moto. Baadaye itakuja kuwa Simba. Tarudisha ile Simba yetu.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wanasusa kwenda uwanjani? Tumeona dabi ya safari hii, mashabiki wa Simba wako wachache uwanjani na wengi walikuwa wametabiri kwamba Simba itafunga watu uwanjani leo. Yaani wenyewe mashabiki wa Simba.
Wasisuse. Watakacho ndio wanjani kwa nini tuendelee kusupport timu yetu. Kwa sababu haya ni matokeo. Imagine kama sasa hivi unaona Manchester alipo yuko huko. Ndio maana Simba sasa hivi tuko nafasi ya tatu. Bado pia kuna nafasi nzuri ya kwenda kutoa ubingwa. Kwa sababu bado mpinzani wetu ana mechi pia nyingine anacheza. Akiteleza mechi mbili, sisi tukishinda hizo mechi mbili, game limepungua, tunaweza tukaenda vizuri.
Wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanatumia pesa nyingi kuhakikisha kwamba Simba inasonga kama hivi, unaweka mkwanja wako pia hapa. Unawaambia nini mashabiki wa Simba, lakini pia unawaambia nini uongozi wa Simba kwa ujumla wake katika kipindi hiki ambako Simba inaonekana haiko kwenye stable nzuri,
Mimi nawaambia Simba viongozi waendelee kujitafakari kwa hicho ambacho kinachotokea, sababu tunaweza tukasema sisi tuko nje lakini hatujui zaidi ya ndani. Tunaweza tukasema sisi huko ni wachezaji hawako vizuri, wasajili labda sawa, wamesajili. Je, hao viongozi nao pia wako vizuri? Au kocha yuko vizuri? Kwa hiyo katika kila sekta ichukue nafasi yake. Wachezaji wakisajiliwa wajitume, kocha naye afanye mambo yake, uongozi wafanye vitu vyao. Simba tutakaa vizuri. Ndio hicho kiongozi.
na wale wanaosusa,
Mimi nawashauri wasisuse, waendelee kuja tu. Maana hata mtoto wako wewe kenya kiganja utakikata. Uweze kukata, kisafishe, mambo mengine yaendelee.
lakini hiki kilichofanyika hapa at least kidogo moyo umepozeka pozeka au machungu bado yako?
Hapana, machungu hamna. Na ndio maana na glasi yangu iko pale pembeni pale. Ndio maana nimefurahia. Kuna machungu hamna.
Machungu bado yako vile vile.
Mimi sina machungu kwa sababu najua hii ni football. Kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kusuluhu. Kwa hiyo sisi tulifungwa, mwisho siku tumekuja tumesuluhu. Juzi tumecheza na Zanzibar kwa tumeshinda, na leo lote linaweza kutokea pia. Yaani shida kwamba wengi tunakuwa tuna matokeo mfukoni.
Unawaambia nini wapinzani wenu? Wanawacheka, wanaona kwamba mmefeli kabisa.
Hata sisi tulikuwa tunawacheka hivyo miaka mingi.
Pia wanasema mmesajili wachezaji ambao ni wazee.
Wao wanasema, ila sisi hatuna wazee. Sisi hatuna wazee, ila wao wanasema hivyo.
Neno lako la mwisho la kwa mashabiki,
Nashukuru kwa mashabiki na tupambane na Simba yetu, tuendelee kupenda Simba yetu, kila kitu kiwe sawa. Ila pamoja na hayo, Mr. Nasibu napenda kumshukuru sana kwa kutuweka pamoja. Na engineer hayupo saizi hapa, yuko katika majukumu ya kikazi.
tutegemee kwamba safari hii umeweka mkwanja mdogo, huenda safari ijayo utaweka mkwanja mkubwa zaidi.
Nadhani mtakuja Slay sasa safari ijayo. Kwa sababu kila baada ya mwezi tutakuwa tunahamahama eneo.
Kwamba sehemu nyingine tunaenda ya juu zaidi ya hapo.
So ya juu sema Tunajaribu kukaa maeneo tofauti tofauti. Leo tumeanza Shishi, lakini kuna ratiba nyingine zitakuja labda kwa Slay Miogo, labda kuna sehemu nyingine zitakuja hivyo yani.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.